Mimi ni Karia Mndika, ni mwenyeji wa kata hii ya Vuta. Kwa kweli tunaiomba serikali iangalie sana madereva, idhibiti madereva kwa ajili ya kupunguza ajali za barabarani, kwa maana madereva wengi ni wazembe, magari ni mabovu, mengine breki hayana, unakuta kwenye barabara hawako makini madereva. Kwa hiyo tunaiomba serikali idhibiti kwa kweli madereva wawe makini, kwa maana kama huyu afande wetu anayezaliwa huku amepoteza uhai wake kwa ajili ya uzembe wa madereva. Kwa hiyo tunaiomba serikali idhibiti magari.
Okay. Majina yako tena?
Jina langu ni Karia Mndika, ni mwenyeji wa kata hii ya Vuta.
Kuwa karibu na Mungu ili ile kazi unayoifanya pale Mungu alipokuweka katika nafasi aliyokuweka, awe anakulinda katika hiyo kazi, awe anakusaidia katika hiyo kazi. Ukitumia akili zako utakwama. Fanya maombolezo makuu na matanga yake sawa sawa na stahili yake. Leo stahili ya Joyce ilikuwa tumpeleke kanisani na tufanye misa kwa ajili yake, ndio ilikuwa stahili yake. Lakini kutoka hapa kuelekea kanisani Vuta ni parefu kidogo, na hii tunaifanya ni stahili yake, maana baada ya hapa kesho yake asubuhi tutakuwa na misa pale kanisani. Ni stahili yake. Hebu mwambie mwenzako ni stahili yake. Alafu mgeukie mwenzako mwambie stahili yako itakuwa ni ipi? Itakuwa ni ipi stahili yako? Itakuwa ni ipi? Wengi watakuja kukuzika na hapa wengi tutapita kwa ajili ya kuaga mwili wa Joyce, lakini umekuja kwa ajili ya nini? Umekuja hapa kwa ajili ya nini? Umekuja kwa ajili ya kuvutwa na ushuhuda wa maisha ya Joyce, mema aliyoyatenda au mabaya aliyoyatenda, iwe ni mema au ni mabaya, watu watakuja kushuhudia. Haleluya, watakuja kushuhudia, iwe ni mema au ni mabaya. Kwa maana huzuni izidio huleta mauti, na uchungu wa rohoni hula nguvu. Baba na mama, uchungu wa rohoni msiweke kwa muda mrefu, msiweke uchungu moyoni muda mrefu, maana huleta mauti, lakini pia hula nguvu. Utakusababishia presha, utakuletea sukari. Daudi alipokuwa anauguliwa na mtoto alifunga na kuomba, na wala hakula chakula, akavua mavazi yake ya mfalme, akavaa magunia. Lakini siku anakufa mtoto, wafanyakazi wake wakamficha, lakini yeye akajua, akamwambia hebu niambieni, mtoto amekufa. Wafanyakazi wakamwambia jamani, huyu jamaa wakati tu mtoto anaumwa alikuwa hali wala hali, amevua vazi lake la kifalme, amevaa magunia. Leo tutakapomwambia mtoto amekufa itakuwaje? Tusimwambie. Akamwambia hebu niambieni mtoto amekufa. Akamwambia ndio amekufa. Akamwambia aha, sawa, nileteni maji ya kuoga, leteni vazi langu la kifalme, andaeni chakula kizuri na kula. Watu wakashangaa, wewe inakuwaje? Sema ndio, huyu mimi kesho nakwenda kwake, lakini hata nifanye nini? Hata rudi kwangu. Nilikuwa ninafunga kwa ajili ya mtoto ili arudi, Mungu kamchukua. Nafunga kwa ajili ya lipi? Kwa sababu hata rudi tena kwangu, ila mimi nitakwenda kwake. Baba na mama pamoja na ndugu, mfahamu wazi kabisa, sisi tutakwenda kwa Joyce aliko, lakini Joyce kamwe hatarudi kwetu.
Mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1995 katika kijiji cha Papa, wilaya ya Same na mkoa wa Kilimanjaro. Alisoma shule ya msingi Papa 2002 mpaka 2009. Kisha akajiunga na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari Vunta iliyopo wilaya ya Same mkoa wa Kilimanjaro mwaka 2010 mpaka 2013. Baada ya kuhitimu elimu ya sekondari mwaka 2013, alijiunga na jeshi la polisi tarehe 19 mwezi wa 12 2014 na kupata mafunzo katika chuo cha taaluma ya polisi Moshi. Mafunzo hayo alihitimu tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2015 na kupangiwa kazi katika wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga.
Chanzo cha kifo. Kifo cha marehemu kimetokana na ajali ambayo mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 11 aligongwa na gari aina ya Kenta alipokuwa akitimiza majukumu yake ya kila siku kama askari wa usalama barabarani, na baadaye alikimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Lushoto kwa ajili ya matibabu, kisha baadaye kupewa rufaa ya kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Marehemu aliendelea na matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili chini ya uangalizi wa madaktari kuanzia tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2023 hadi umauti ulipomkuta. Marehemu alifariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2023 akiwa bado anaendelea na matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hitimisho. Marehemu alikuwa akifanya kazi katika wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga hadi umauti ulipomkuta. Marehemu alikuwa mchapakazi, mtiifu na mwadilifu, mtu aliyependa kujitoa na kushirikiana na wafanyakazi wenzake wakati wote wa kipindi cha uhai wake. Marehemu ameacha mume na watoto wawili. Jeshi la polisi limepoteza nguvu kazi muhimu ambayo ingetumika kwa muda mrefu kulingana na umri wake. Hakika ni pengo kubwa kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi linawapa pole sana ndugu, jamaa na marafiki wote wa marehemu. Shukrani. Jeshi la polisi linatoa shukrani za dhati kwa madaktari na manesi wa hospitali ya wilaya ya Lushoto na hospitali ya taifa Muhimbili Dar es Salaam kwa kumhudumia mpendwa wetu kwa kipindi chote alipokuwa akiugua. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa wote waliotoa ushirikiano wa namna yoyote ile katika kipindi chote cha kumuuguza mpendwa wetu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Amen.
Kasisi aliyozungumza kwamba kilio kiwe na kipimo, kisipokuwa na kipimo ni tatizo. Hili ni somo kasisi umetupa, mimi nimelichukua. Sasa niseme tu hapa, namwakilisha RPC mkoa wa Tanga, amenituma nitoe salamu za pole kwa familia, lakini na ndugu na marafiki. Lakini salamu zingine pia amenielekeza RPC kwamba zinatoka kwa mkuu wa jeshi la polisi, Inspekta Jenerali wa polisi Camillus Wambura. Amenituma nitoe pole kwa familia na ndugu na jamaa waliohudhuria hapa. Sisi polisi tunasema tumepoteza jembe, na nafasi ya Joyce sijui kama kuna ambaye ataweza kuiziba. Mungu ndo anayejua. Baada ya kusema hayo, nipende pia kusema kwa familia, sisi polisi Lushoto tuko tayari kwa lolote lile katika kusaidia familia. Tunajua mtumishi anapofariki ana stahiki zake mbalimbali ambazo familia inapaswa kulipwa. Tunasema hivi, muda wowote wazazi wale watakapokaa wakawa wametulia, wakija ushirikiano tutapata mkubwa na tutawaongoza kwamba kitu gani kinatakiwa kifanyike na kitu gani kifanyike. Lakini hata muda wote ambao walikuwa wanauguza, tulikuwa tunauguza kwa pamoja. Kila ambalo walikuwa wanalihitaji kwetu tulitoa msaada, na ndio maana hata mpaka leo jeshi la polisi limeweza kusimamia mazishi haya, na kuanzia huko Dar es Salaam wameweza kutoa usafiri na kusafirisha mpaka hapa.
Najua msiba huu umeumiza watu wengi. Kwanza umeumiza mpaka na kasisi ameumia kwa sababu ya namna ambavyo kifo chake kimetokea. Haikuwa kifo cha kawaida. Kifo chake kimeletwa na mtu. Pamoja nasema tunasema ni mambo ya Mungu, lakini angalau kwenye hili kama kiongozi niseme machache. Ndugu zetu tunaotumia usafiri, hakuna mtu ambaye hatumii usafiri, na hakuna mtu ambaye hata kama huna gari lakini angalau unapanda usafiri. Wale mnaotuendesha, ninaendelea kutoa wito popote Tanzania, Tutumie vyombo vya usafiri kwa uangalifu na kwa uadilifu. Tunapiga vita, tunasema watu warudi kwenye uadilifu, tusiwe mafisadi, tusitoke kwenye maadili ya Kitanzania, tusiingie kwenye utamaduni ambao haupo. Hata kuendesha gari barabarani inahitaji maadili. Na madereva, hata mimi naendeshwa na dereva. Turudi kwenye taratibu za barabara. Huyu mwenzetu maisha yake yamechukuliwa kwa sababu ya haraka ya dereva, uzembe wa mtu mmoja. Kwanza hakumsimamisha, kamfuata mtu aliyekuwa amekaa pembeni. Sasa kama serikali hatuwezi kukaa kimya, lazima tuseme. Wengi tumekuja hapa na bodaboda, bajaji, magari, hata mwili wenyewe umekuja na gari. Lazima tuwe na nidhamu. Bila nidhamu ya uendeshaji nchi tutakuja kuuana. Leo ajali inaua watu wengi kuliko hata ukimwi, kuliko hata malaria. Juzi tumesikia hapa Moshi watu tu wameondoka na maji, tena baba anaendesha watoto wake na mke wake wamekufa na ajali ya Noa kwa sababu tu careless, kutokujali. Binadamu yoyote ambaye hana moyo wa kujali na fikra ya kujali atakuwa na matatizo ya akili. Lazima kuna tatizo. Mimi wanachukia dereva anayeweza kuwahi. Ndugu zangu, tumetoka Lushoto, tumehesabu kilomita. Aliyekuwa anasogea kuja Funta ni gari ambayo tulikuwa tunaendesha, lakini kilomita za Funta ziko pale pale. Kutoka hapa Lushoto kama ni kilomita 100, kilomita tunaenda sisi tunapunguza kilomita. Kule tunakoenda haisogei. Sasa haraka ya nini? Sasa dunia hii, baba padri, kila mtu ana haraka. Toyo ana haraka, wa gari ana haraka, wa baiskeli ana haraka, anayetembea na mguu naye ana haraka, kuna saa na trot. Si unaenda wapi? Hii haraka ya nini? Kwa mimi nasema pamoja na kwamba kila kifo kina njia yake, lakini katika hali ya kawaida ajali za uzembe ziko nyingi. Ajali ambazo hazifuati taratibu za barabarani ziko nyingi. Ombe. Hata sasa hivi tunaporudi tunarudi na usafiri. Tutumie vizuri barabara zetu na tuwaheshimu hao maaskari wetu wa barabarani. Baba Padri, nataka nikwambie leo tukiondoa maaskari barabarani, leo tuondoe matrafiki wote barabarani, kila mtu atumie usafiri wake anavyotaka, atembee anavyotaka, aendeshe toyo anavyotaka. Nani anaweza katembea barabarani? Anyoshe moja afanye mimi, saki askari, barabara iwe wazi, tutembee tunavyotaka. Tutauana. Hakuna sehemu italeta madhara kama barabarani. Tusipotumia barabara na maaskari wetu tuwaheshimu. Kuna watu wanasema askari trafiki ni kero, wako wengi. Nataka tufanyeje? Tukiwaondoa tutamaliza hata wiki hapa kelele. Watu mtaandamana. Watasema mimi kuna kipindi nilikuwa namwambia OCD kutoka Lushoto kilomita 34 tuna vituo karibu 8. Mimi mwenyewe ni mshauri bwana, hebu punguza vituo bwana. Kaniambia mkuu, na hii milima yetu ya Lushoto tutaleta kilio. Mimi kweli akili yangu ya kichwa nasema ni kweli askari yuko sahihi. Kwa kuna saa miongozo ya barabarani kwa ajili ya manufaa yetu. Tusione kero. Kifo hiki tunasema amekufa akiwa mdogo. Ni kweli. Lakini kifo hainaga umri. Mimi kwenye historia kama nakosea, Yesu Kristo pamoja ambao wa Kristo wote duniani tunamheshimu na tunamwabudu na ndio kimbilio letu. Historia inaonyesha amekaa miaka 33 duniani. Mtume Muhammad ambaye anaabudiwa na Waislamu wote duniani amekaa miaka 63 duniani. Hapa kuna watu wana umri wa Yesu. Unatakiwa ukifa wala usilalamike, nenda tu. Kuna watu hapa wana umri wa Mtume Muhammad miaka 63, ukifa usilalamike, usiseme eti ameenda mapema. Kuna mzee ananiangalia, sijakutaja babangu. Kwa hiyo najua wazazi mmepoteza binti ambaye pengine angekuwa msaada kwenu, angekuwa, kwa sababu malengo ya mzazi ni kuona manufaa ya mtoto wake kwenye jamii yake, na kwa sababu amesoma na ni askari, nchi yetu Ilikuwa inatarajia manufaa makubwa kwenye kazi yake. Tulimtegemea sana apande cheo, awe OCS, awe inspector, awe OCD, awe RPC, hata awe rais. Lakini ndoto yake imekatizwa katika umri mdogo. Sisi hatuna la kusema, tunaendelea kumwombea huko aliko, kama walivyosema watu wa Lushoto. Mimi huyu sijawahi kusikia mtu yeyote analalamika. Na ukiona askari anapendwa na jamii, ujue huyu anafanya kazi yake kwa uaminifu. Huyu amefanya kazi yake kwa uaminifu. Na ndio maana kama sio hali ya hewa kule Lushoto, leo hapa tusingetosha. Mimi nilitaka niwe na mkutano Tanga leo, nimewakilishwa na mkurugenzi. Lakini kasema kwa sababu ya sifa ya huyu binti, wacha nije.
Ila nashukuru sana. Tumeishi Dar es Salaam siku zipatazo 42 hivi. Na wakati wote ambao tumeishi Dar es Salaam, Joyce alikuwa taabani. OCD, utakumbuka kwamba nilikupigia simu wakati unataka kumjulia Joyce hali. Nikakwambia hali ya Joyce ni tete. Na niliacha kuwatangazia watu msiba wa Joyce akiwa hai, lakini hali yake ilikuwa mbaya. Siku 42 alikuwa anatetemeka kama mende aliyekanyagwa. Kwa hivyo Joyce alipata shida sana. Lakini pia nishukuru jeshi la polisi. Nitumie fursa hii kutangaza kwamba liko vizuri, lina tabia nzuri na linasaidiana. Lakini pia watumishi wa Mungu wote sitawasahau. Lakini pia madaktari wa Lushoto na Muhimbili. Muhimbili basi nilipata jina kwa kuitwa mtu wa kulialia kwa ajili ya mwanangu, lakini nikapendwa sana kwamba namlilia mtoto. Lakini Mungu amempenda zaidi. Lakini pia sitaacha kumshukuru mkwe wangu Bwana Rafii. Yaani Rafii alimuuguza Joyce hadi raha. Mimi sikupata shida. Anamlisha, anamfanyia kila jambo ambalo linastahili. Kwa hivyo nilikuwa mimi napumzika kwenye kiti au naegemea mahali wakati anafanya shughuli hizo. Kwa hivyo mimi na mama Joyce yani tuliridhika kabisa upendo wa huyu bwana kwa mke wake. Na tulisaidiwa sana na watu wengi, lakini mimi na mama Joyce na rafiki sisi ndio tulikuwa familia ya Muhimbili pale kwa siku zile 42. Kwa hivyo mateso Joyce aliyopata basi ni makubwa sana. Niseme kwamba yanatosha, apumzike. Nilikuwa na watoto wa
Hukumu yako isiwe nzito kwa huyu ndugu yetu mpendwa tunayemweka kwako, kwa kuwa amekutumaini na kukuomba, tukimkumbuka Kristo Yesu asili ya imani yetu. Bali mjalie aepuke hukumu ya ukali kwa ukarimu wako, kwa maana alipokuwa hai alitiwa muhuri wako wewe Utatu Mtakatifu, uishie na kumiliki Mungu daima milele na milele. Uniokoe Bwana na mauti ya milele, kunako siku ile ya hofu, mbingu na nchi zitakapotikisika, takapokuja kuhukumu ulimwengu kwa moto.
Wewe ndiwe ufufuo na uzima wetu pia. Hata milele. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli.
Sasa moja, kia. Sasa moja, piga. Sasa moja, piga. Sasa moja, piga. Kadat! Daramsha! Stop!